Lakini nimwombe tu Chobo kwamba sasa aandike barua ya kuomba hilo eneo kwa NARCO ili iwe fomo, na NARCO nao wasipoteze muda, wamuoneshe eneo haraka iwezekanavyo. Na kwa sababu eneo lile bado ni jipya na halina mwekezaji mwingine, kusiwepo na mirorongo mingine mirefu mirefu ambayo itatufanya tuendelee kuchelewa zaidi. Kwa hiyo aonyeshwe eneo ambalo litakuwa zuri kwa ajili ya kuweka mifugo, ambalo litakuwa ni zuri kwa ajili ya malisho, ili kwamba aweze kuanza mradi mara moja. Lakini nadhani ni vizuri pia mwekezaji Chobo awaandikie sasa mabenki mabadiliko ya site, kwamba site badala ya site ya Mabale sasa itakuwa ni site ya Mwisa, ili mabenki wafahamu na waweke vizuri kwenye kumbukumbu zao, hata wanapofanya kutembelea na kwenda kuona kwenye eneo waelewe wanaenda kwenye eneo ambalo kweli alipewa na kuna mawasiliano rasmi yanayoonyesha mabadiliko ya eneo hilo. Kwa hiyo kwa hayo machache nadhani tumeafikiana. Mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwekezaji Chobo kwa utayari wake, kwanza kuelewa mapema jambo lenyewe, lakini pia kwa utayari kwamba yuko tayari kuendelea kufanya uwekezaji kwenye mradi huu huu ambao ameuanza muda mrefu. Na sisi kama nilivyosema, tuko tayari kushirikiana naye ili kwamba mradi huu uweze kuanza na uweze kutekelezwa kutimiza malengo ya Tanzania ya viwanda, lakini pia kutimiza malengo yetu kama wizara ya kuongeza tija kwenye mifugo na kuongeza tija kwenye idara nyingine ya uvuvi ambayo tunaisimamia.
Nashukuru hatua iliyoendelea hadi leo hii waziri kutuita mimi na wadau wangu wengine ambao ni mabenki ili kuweza kutafuta suluhu ya huu mgogoro. Suluhu iliyopatikana, kwanza kabisa nimepata amani baada ya kusikia development partners wenzangu ambao ni mabenki kwamba wako tayari kuendelea kusapoti mradi. Lakini pili, wizara yenyewe bado ina dhamira ya dhati ya kuendelea kuisaidia Chobo Investment ili kutimiliza ndoto zake kwa ajili ya faida kubwa zaidi kwa ajili ya taifa letu, ukizingatia kwamba nchini ya pili kuwa na mifugo wengi lakini pato la taifa ni dogo. Sasa unapoisaidia Chobo Investment ika export nyama kwa wingi, ina maana tunaongeza pato la taifa. Kwa hiyo nimeishukuru wizara na kwa maelekezo yake aliyotoa chini ya watendaji wake inayoongozwa na katibu mkuu, lakini na wizara na pamoja na NARCO kwamba washughulikie mgogoro wangu kwa haraka wa kunihamisha eneo kunipeleka Mwisa tu, eneo ambalo litakuwa ni zuri kwa ajili ya malisho lakini kwa ajili pia ya ufugaji. Kwa hiyo naishukuru wizara tena, lakini naishukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuteua viongozi ambao ni wasikivu kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu isonge mbele. Sisi tuna kiwanda tayari cha nyama ambacho kinahitaji mali ghafi iliyo bora. Ili upate mali ghafi iliyo bora lazima uwe na ranch. Kwa hiyo dhumuni na malengo ya sisi kuwa na ranch ilikuwa ni kufanya traceability na fattening, lakini pia kuanzisha animal production unit ili kutengeneza bidhaa ambayo ni bora itakayokuwa shindani huko kwenye mataifa ya wenzetu. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya Mwisa 2 ni kile tulichokuwa tumepanga kukifanya Mabale Ranch. Kwa hiyo imani yetu kwamba kwa ushirikiano wa NARCO na wizara tutafanikiwa ili tutimilize hayo malengo yote, na impact itakayotokea mahali pale ni kubwa kwa ajili ya community na society itakayokuwa inatuzunguka sisi, kwa sababu tutatrain, tuna outreach program ndani ya kampuni kwa ajili pia ya kuendeleza wafugaji. Nafikiri mmesikia Benki ya Kilimo kwamba tayari inaenda kufinance wafugaji zaidi ya 6. Hii ecosystem yote inakuja kusupply Chobo Investment. Kwa hiyo kupitia Chobo Investment unaweza ukajikuta ikatengeneza mnyororo wa thamani ambao wa maelfu wa maelfu ya watu, kwa sababu kiwanda chetu ni kikubwa, kina uwezo wa kuchinja ng'ombe 600 kwa masaa 8, mbuzi 1500 kwa masaa 8. Tunahitaji mifugo wengi na walio bora. Kwa hiyo serikali kuendelea kushughulikia hili jambo na kutatua mgogoro inatupa sisi moyo na hamasa ya kuendelea.